Kwa habari ambazo zimetufikia wakati huu katika chumba chetu cha habari kutokea kule nchini Tanzania katika jiji la Dar es Salaam na ni maeneo ya Kigamboni. Kama ambavyo mnaweza kuona pichani, matanki ya kuhifadhia mafuta yakishika moto, mafuta ambayo ndiyo sasa Watanzania tumeanza kuionja shubiri mara baada tu ya kupanda kwa bei ya mafuta haya, na kama ambavyo mnaona hali jinsi ilivyo katika eneo la tukio. Na tukio hili linakuja mara baada tu ya siku 8 zilizopita TanAfrica kutoa kipindi maalum ya kuzungumzia yale yasiyosemwa chini ya uongozi wa Mama Samia Suluhu Hassan, yani siku 365, lakini pia nje ya siku 365 nje ya uwepo wa hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli.
Hii ndio hali ambavyo inaendelea. Haya ndo matanki ya mafuta ya Lake Oil na Lake Lubes Kigamboni. So moto unawaka hapa. Unawaka hapa karibu na matanki ya World Oil namba 15, T5, T4, T6. Sasa opposite hapa kuna matanki ya mafuta machafu ndio yanayowaka kwa sasa.
Waziri mwenye dhamana January Makamba, je, atakuwa na majibu mepesi zaidi juu ya swala hili ama ataendelea kuwaambia wanaokosoa utendaji wake ni watu ambao hawataki Mama Samia awepo madarakani? Majibu mepesi yasiyokuwa na tija wala yasiyokuwa na mlango wenye kuonyesha busara ya mtu mwenye kuhitaji kuwajibika. Idadi ya Watanzania tuko zaidi ya milioni 60. Ni wajibu wa kila Mtanzania kusaidia taasisi ya urais kwenda mbele na kuwasaidia Watanzania walio wengi. Ni wazi kwa kadhia hii hakuna sababu ya kuendelea kulindana. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Sauti unayoisikia ni ya Simon Mzwanda wa TanAfrica TV.